Macha ya akili hapa ni Bongo Name. Right now bwana, tupo kwenye session ambayo inahusisha watu ambao walikuwa na story fulani hivi ya kipindi wako school. Kuna story fulani hivi ngumu ngumu, yani sio tu story, story fulani hivi ngumu ngumu, story fulani hivi za kuvutia na nini. So leo tuko na Hamisi. Hamisi anajiita Jitu, Jitu one time.
Jitu one time.
Oh, hivi najua hii Jitu ni ulikuta huko kwa skuli ama?
Yeah, Jitu imenikuta skuli.
Skuli? Ulifanyaga tukio gani kwa sababu hapo kwenye jina tu ulifanyaga tukio gani mpaka ukaitwa Jitu mwanangu?
Unajua mimi nilikuwa mdogo sana.
Yeah, unaonekana na kamwili fulani.
Nilikuwa nasoma lakini mdogo sana. Yeah. Yaani nilikuwa mdogo sana, yani kiasi cha kwamba darasani nilikuwa mdogo kuliko wote, alikuwa ni mimi. Sasa ni kitu ambacho kilifanya kwamba watu wote wamekariri kwamba mimi ndo mdogo. So nilipomaliza form 4 nikafunguka bwana.
Mwili ukaja mkubwa.
Nikafunguka. Yani ikafikia stage kila mtu anashangaa, dogo umekuwa mkubwa, si unajua?
Afu hiyo ipogo hiyo unakuta kuna mtu mmesoma naye way back, kuna alikuwa na mwili wa aina fulani hivi au alikuwa na tabia fulani hivi, mnakuja mnakutana naye baadaye, huya.
Eh, mdogo mdogo. Bonge la dude.
Mimi kuna demu nishamkataa. Wewe tujasoma wote bana.
Ah, sasa kuna mwanangu akaniambia, "Oya, umekuwa bonge la dude." Unaona? Si unajua?
Itakuwa Jitu.
Oya, bonge la jitu, si unajua? Sasa pale ndo ika generation ya hilo jina ikawa ipo kwamba bonge la dude, jitu one time. Yeah. Ndio maana
Aha. Maana kusikia hivi tu, kwenye level ya elimu yetu ya Bongo kuna primary, kuna secondary, kuna advanced, kuna college, kuna chuo.
Ndio.
Ehe, kati ya hizo level nne najua kuna moja unakoshapita hapo.
Ndio.
Kati ya level nne hizo ipi ambayo unatamani ijirudie maishani? Yaani sawa, unajua kuna watu hawapendi elimu, lakini kuna level fulani hivi, kuna utamu fulani ushaupataga kati ya level hizo nne.
Ndio.
Hata kama ilikuwa zote ni tabu, ila kuna moja ilikuwa kidogo ina afadhali. Na wewe msikilizaji unaweza kutuambia kwenye comment level gani kwenye maisha yako unatamani kidogo ijirudie kati ya sekondari, primary pamoja na advance ama na chuo tusikiweke sana. Najua wengi watasema chuo. Kati ya hizo level tatu hizo ndio level kubwa sana. So kati ya hizo level mwanangu, ipi unatamani ijirudie mwanangu?
Nikiambiwa nizipange kwa namba, mimi nazipanga mbili tu, unaona.
Ah? Ehe.
Ya kwanza ni O level, form 1 pale mpaka form 4.
O level. Alafu
Kuna maisha fulani sitamani kila kitu. Unajua shule unaweza ukamisi shule, lakini sio kila kitu unakimisi skuli. Kwa sababu kuna maisha ningeambiwa, yani kuna vitu vikitolewa shule mpaka sasa hivi.
yeah.
Mtu akiniambia nirudi narudi tu. Yani naenda zangu skuli, tunaenda kusoma tena.
Nitaje kitu kibaya ambacho umeweza ukakiweka kati ya hivyo venye unatamani vitolewe. Kitu story moja mbaya.
Kwanza mazingira yote,
Sio mazingira, yani nataka tu nipe story yoyote mbaya, yani utamani yani usije kuja kuiona tena maishani.
kwanza ni ile situation, yani muda wote huna amani yani.
Kama amani kana kwa hamna.
Yani muda wote yani amani hamna yani.
Ya mwanafunzi mfungwa.
Yani vurugu inatokea muda wote. Unajua? Yani unaweza kaamka asubuhi ukajua naenda skuli kwamba leo bana sijaladi sana. Si unajua wanafunzi tuna tabia kujaladia. Leo sitii sana nguo nyingi.
Yeah.
Nikifika pale tu safi kabisa unaona.
Amani ile kidogo una.
Ikatokea tu from nowhere unaambiwa nimeshiriki kwenye upigaji wa kelele.
Umeamka asubuhi kichwani unajua jana siharibu na nini, sina kosa lolote.
Nimeshiriki
Sina kosa lolote, unaenda mwepesi.
Ndio. Alafu naingia tu na mmeshiriki kwenye naniliu, alafu kuna watu wanajua skuli tulikuwaga na vibe. Yani so wavunjaji sheria vile. Lakini vibe, yani ukikutana na watu kelele, yani unajua mwalimu anakalili kwamba udogo huu msumbufu, si unajua?
Yeah.
Hata kama kwenye kesi ambazo huhusiki unajitwaga tu. Kwa sababu mimi nakumbuka advance. Advance kuna kesi moja hivi kipindi tulivyomaliza mtihani wa moko. Unajua mtihani wa moko mnamaliza alafu mnaenda nyumbani mnarudi. Kwa hiyo mkizingua mkija kurudi mnakutana na kesi yenu. Tulifanya vurugu fulani hivi kuwazingua form 5 kwa sababu sisi na form 5 ilikuwa kama watani wa jadi, unaona.
Ndani hivi ya.
Sasa siku tulivyomaliza form 4 ile sherehe za kusherehekea nyumbani bwana, ile siku huwezi kupata muda ya kulala. Kesho naenda nyumbani. Alafu maisha advance unatamani uende nyumbani sana kwa sababu maisha mnalindwa mpo. Sisi mimi nimesoma boarding advance, unaona. Kwa hiyo ilikuwa maisha yangu ya kwanza kabisa ku experience kukaa boarding, unaona.
Boarding. O level ulisoma day.
Day, unaona. Sasa pale ilikuwa maisha magumu, naona kama nateseka. Kwa hiyo siku ukiambiwa kesho unaenda nyumbani, hiyo siku hauwezi ukalala.
Kama unatoka jela hivi. Ya, kuna kuona ka vibe fulani hivi kakunyosha nyosha nguo kupanga ngoma mabegi na nini.
Ka vibe, ndio, unaona.
Ehe.
Ovyo ovyo. Sasa siku tukawa hatujalala, tukasema leo hatulali kwa sababu hata nikilala nalala sasa ili nifanye nitaenda kulala kesho. Unajua hata unaweza kusikia hata haja. Ukasema sikojoi mimi.
Na ngoja. Ile vibe ya kumaliza hiyo.
Vibe la kumaliza. Baada ya kumaliza naniliu pale moko. Sasa tukasema hatulali sisi.
Sasa kama sisi hatulali, madogo yaweza kalala. Yaani haiwezekani mimi silali form 6 alafu eti dogo kalala pale, unaona.
Hapo wadogo wa form 5 wa.
Tukatengeneza mazingira fulani, kutengeneza vikopo vile unachekecha afu kinalipuka, unajua sema kitoi moto. Unapiga kelele, matranka tunaburuza chini. Sasa ile situation ilifanya walimu waliamka usiku. Waliamka wengi sana, unaona. Wakaja bwenini pale, tukafunga mabweni, tulichafua chini, tulimwaga michanga, tulichana karatasi tukaweka majivu, tukaweka afu tukamwaga na maji. Kwa hiyo yani bwenini ukiingia ndani matope, unaona. Sasa sisi tukagoma walimu wasiingie ndani kwa sababu wataona ile situation inakuwa mbovu, unaona.
Mkafunga mabweni.
Kesho asubuhi kila mtu kapanda pipa kaenda nyumbani, unaona. Alafu mkuu kaja pale akaona ile mazingira. Form 5 akasafisha, unaona. Lakini sasa maneno makali yakatoka kwetu sasa, unaona. Sasa kuna watu tushakalilika kwamba mtu fulani kwenye vurugu aweza akakosekana, unaona.
Kwenye vurugu hapo.
Sasa kwenye kufungua sasa pale. Yaani hata kama uhusiki ni lazima uhusike kwa sababu unaonekana huyu dogo anakuaga yaani hasi unakamatwa kwenye kesi za nywele, yani unaona. Mfano kama nilivyokuwa Olevo, taswira ya advance nilikuwa naivuta kwa taswira nyingine tofauti na nilivyoikuta pale, unaona.
Ndio ulipokuwa wewe.
Nilikuwa navuta taswira kama ni sehemu ambapo kwanza uhuru mwingi, alafu kujitambua, si unajua una nini, yani unafanya mambo unavyotaka, unaona.
Mtu mzima sana.
Yani as long as unafanya vizuri kwenye pepa, unaona. Nilichokutana nacho kumbe kule ukimkuta kila form 6 ni kiongozi. Yaani anaweza kukwambia garagara tu hapo afu unatakiwa kufanya hivyo. Alafu kwa kule haikuwa kama alama ya uboya kwamba utaonekana mjinga. Unaweza ukafanya kitu cha kipuuzi hapo afu watu wasikuconsider na chochote, yani kwamba kama jamaa kafanya hivi, unaona. Yaani watu hawashangai kwa sababu kule watu wanafanya na vitu vya ajabu, unaona.
Tukio gani ulifanyiwa la ajabu sana na form 6?
Kwanza unexpected, yani unajua ukifika kuna mazingira unatarajia kwamba nitapokelewa kwa namna fulani. Sasa mimi nilifikiria kama labda nikikuta nitaika tranka nini. Kwanza sitoenda klasi hata kama nimeingia mchana. Nimechoka sana na safari, nitaingia zangu kulala. Nikakutana na mwamba mmoja anaitwa Bigi.
Anza tena hapo sawa.
Sasa siku ya kwanza naingia pale, mara ya kwanza kabisa mimi nilitarajia kupokelewa yani vizuri kabisa kwa sababu sinajua advance. Ushatoka ulevo huko, yani unaonekana wewe una akili, si unajua unakutana kule mazingira fresh kabisa.
Yeah.
Nakutana na Bigi huyo mwamba, Tanga boy, anaongea hata Kidigo, yani nafuzi ya Kidigo kabisa. Jamaa kaniinamia kichwa, kaniwekea kichwa hivi. Alafu kaniambia mdogo wangu shika hapo.
Shule yenyewe hiyo iko wapi hiyo?
Andeni, inaitwa Andeni Seki. Unaona?
Yeah, Andeni Seki.
Wanangu wanaelewa mpaka sasa hivi.
So wanangu wa Andeni, tuone mikono yenu hapo.
Andeni wanaelewa pale. Alafu ni madogo fulani wana vibe ile generation bwana. Kila mwaka lazima ni kuna kuwaga na vibe fulani.
Lazima.
Mimi nakubali sana familia yangu, unaona? Sasa nikaekewa kichwa kile, nikaambiwa dogo shika kichwa hivi, unaona?
Ulipomkuta Bigi. Mbona kaka kuinamia hivi?
Kaniinamia hivi. Si unajua salamu za watoto wale?
Na ile salamu za shikamoo baba.
Shikamoo baba, unashika kichwa. Sasa nataka nimsalimie kama baba yangu, unaona? Mimi nikashangaa. Alafu tayari form 6 wengine kule washa pay attention, wananiangalia kwamba dogo atafanyaje?
Atasalimia. Boy maeneo karibu na bweni hapo.
Unaona? Bwenini hapo, unaona?
Ehe.
Sasa pale nikawaza kwanza, nikakiangalia kichwa chenyewe, kuna baadhi ya nywele hapa zimekosa mbolea. Unaona? Yaani kuna zimezingua fulani hivi. Mimi nikaona yasije yakatokea mengi, unaona?
Ngoja.
Yasije yakatokea mengi mbele. Nikashika kichwa kile, unaona?
Wakati kwa mnyonge.
Nikashika kichwa, unaona? Nikasema kushika kichwa mbona sio tatizo. Nikashika kichwa, unaona? Akaniambia mdogo wangu unatoka wapi? Mimi natoka Tanga. Tanga boy, unaona? Tanga boy. Akanichukulia vitu tukaenda kule.
Naye Watanga akaona omboe.
Sasa sasa nilipokuja kupata majibu kwamba ningekataa kushika kichwa ningefanywaje? Ni baada ya kumuona dogo fulani hivi, mshikaji fulani mbavu kajazia, alafu mwili wake sio matizi wala nini. Yaani natural, yani yupo vile, unaona?
Kazaliwa tu Bigi.
Bigi, unaona? Kakatia nini, alafu ana nguvu kinoma huyo mshikaji. Mweupe, unaona? Yule jamaa akaingia pale, alafu akaniambia mke wetu, unaona?
Na hapo ndo anakuja na ripoti first time.
Mke anaingia pale, alafu mimi namcheki, mimi
Form 5. Wanaimba hivyo mke wetu form 6.
form 6, unaona? Alafu ukiwacheki watu kama mimi, yani miili hii wanakuwaga wasumbufu mno.
Tumele tudogo hapo wanamwambia giant.
Sasa walivyokuwa wanamwimbia pale, yeye akawaambia hivyo ndo mnafundishwa kuwakaribisha wageni. Sasa pale situation ilipotokea, kuna mshikaji alikuwa anafua, alikuwa na mapovu mapovu yale anafua hivi. Alikuwa kwenye ndoo, kwa sababu kule tunafua kwenye ndoo, unaona.
Kachukua ile mapovu afu akamwagia, unaona. Alafu si unajua ile situation, siku ya kuripoti unakuwa umependeza, yani umetupa Ndio, unaona, nyoosha mara mbili mbili, unafikiri hivi pale sitokuta sitoripoti nikakuta watu wa sembo, unaona.
Unakuwa umepiga unyama ya, unakuta kwa mfano mimi napasiki nguo siku mbili kabla nguo.
Si nikaripoti hapo nikakuta watu wa sembo, unaona.
Yeah.
Kwa mimi kama jiblaza, unaona, alafu shule ninayoenda si nakuwaga na olevo, unafikiria pieces zile, alafu umemisi maisha olevo, ukifikiria kuna huko kuna hapo story nyingine inafuata, si unajua. Kwa hiyo unatengeneza mazingira, kapendeza, alafu kamwagiwa mapovu.
Ya kuwapa. Da.
Alimind. Lakini kumind kutamsaidia ni kwa sababu kuna mshikaji mwingine akatokea na mkanda akampiga, unaona. Watu wakaanza kumpiga kama mwizi. Damu kawaida, kwa sababu pale hata upigwe uumie.
Yaani anapigwa serious ni kama mwizi amekamatika magengeni hivi.
Wanachozingatia usife. Kwa sababu wana uhakika hata kukupeleka hospitali. Kuna bweni moja ilikuwa inaitwa Shimo la Panya. Shimo la Panya hilo, yani hilo lipo kwa chini hivi kwanza. Mwalimu akitaka kwenda kule lazima ajulikane kabisa kama teacher yule pale anakuja, unaona.
Ah.
Kule unaweza ukafichwa, ukaumwa mpaka ukapona. Alafu walimu hawajui.
Ukujua watu wasijue.
Yaani unaweza ukaugua, yani wakakuuguza na wana moyo. Yaani kwenye ukiumwa ule ushirikiano unakuwa mkubwa sana.
Eh.
Mwenyewe unaweza kushangaa sasa kwa nini walinitreat vile?
Kwa wanakupiga hapo wanajua wana bima.
Wanajua bima zipo, unaona. Bima zipo. Sasa jamaa aligongwa sana, mbavu zote zile, lakini mshikaji baadaye alikuja kuomba msamaha. Sasa sisi wenye miili kama hivi, sisi tunafanya vipi sasa?
Ukawaza mimi mwili yaka nimekataa siku ile.
Unaona? Jamaa akaanza kuongea zile kauli, si unajua mtu akitoka nyumbani mwamba mpaka nafikia kuongea kauli, oa tuwaheshimu mablaza, tuwe na heshima, washikaji wametutangulia, unaona. Anaongea kinyonge kabisa, alafu kimcheki ni mbavu.
Shule uliyosoma ilikuwa na girls. Wadada.
Olevo kulikuwa na wadada.
Olevo kulikuwa na wadada. Unajua kama watu wa advance wana experience hii ka ubata fulani hivi, ka mseleleko fulani hivi. Ni pale ambapo mpo advance boys tupu, chini kuna girls. Vile vitoto vile vinaaminiki kwamba mtu yuko advance huyu ana akili.
Kuna girls. Jiblaza wanaita
Blaza akienda kumtongoza avisumbuage nasikia. Unajua mimi shule niliyosoma sija experience hicho kitu, lakini washikaji ambao wamesoma shule zenyewe juu ni boys tupu afu chini ni girls. So vile vitoto vile kama vinakuwaga vina moto. Hebu niambie yako kahali yako shakuwaga na peace hivi vitoto vya olewa.
Kwanza ile situation ya kuwa jiblaza, kuna ile kwamba huyu jamaa kapita nekta, unajua yani kitu ambacho mimi nakilenga pale, huyu kashakifanya huyu, unajua.
Ya kafaulu.
So pale nakuwa mazingira fulani hivi nakuwa poa sana kwa sababu
Kamseleleko sana.
anahisi kama akitoka na wewe, yani ni kama mazingira, yani amefika mbali sana kwa sababu nimetoka advance yule mshikaji kisha amba wachumba ni wengi sana.
Na bwana advance.
Lazima waelewe sometimes maswali
Kwa experience yako wewe sasa ushaisi kina kamchuchu na nini?
Sasa mimi kwa upande wangu bana.
Shehe usitukatae bwana. Wewe ushatuambia rahisi kuwapata na nini hapo.
Mimi upande wangu sikuwa na mazingira yoyote ya kuwa na mchuksi.
Kwa nini? Kwa nini?
Labda sijui kwa nini, kwa sababu
Washana tuchoa bwana.
unajua sometimes inaweza kukupitia kipindi labda ukafanya kitu. Alafu hata ukiulizwa kwa nini unaona yani unaona uelewi hivi ni kwa nini sijafanya vile.
Umefanya. Ah, hiyo wewe ndio nikwambia, yeah.
Kwa sababu hata kabla sijaenda advance, unajua nilimisi sana maisha ya mahusiano. Yaani mahusiano ya kikusoma soma, unajua. Kwa sababu mimi nilivyomaliza form 4 niliacha ka story ambako yani kalikuwa katamu sana.
Yeah.
Yani sikupenda ile kumaliza. Yani nilikuwa natamani hata ningeongezewa siku ngapi, unaona. Sasa nilikuwa na miss hivi kweli sometimes nilipokuwa kwenye likizo. Nafikiri, hivi kweli kuna muda nipo class hivi, yani kuna wachumba. Unaona? Nakutana, unajua mtaani kupata demu lazima uwaso, unaona.
Kupata pesa mtaani kipengele mwanangu.
Ni kazi. Na kama ukweli utapata peace mtaani ni mwanafunzi. Na kama sio mwanafunzi
Hapo hicho kitu unajua nilikuwa najua ni peke yangu bwana. Unajua kama hiyo kitu hiyo ya kupata pesa mtaani na school. Skuli mseleleko sana.
tofauti sana sana.
Yaani skuli unakuta pisi imekaa tu kwenye kiti na unaenda unakaa umemaliza. Oh, ukirudi mtaani kuta kwanza pisi inabidi ukaifuate kwa Mama Florida kwa babake kwanza nika kipande kwanza unatembea.
Basi lazima uwaso. Alafu utakuta
Alafu ufike pale uvizie itoke ama isitoke. Hapo unakuta ndo hata namba hujapata.
ndio
Na maisha yakimaliza kwa mfano unakuta hata simu bado haijakaa sana na nini. Kwa unakuta pisi unaifuata kwa mguu.
kabisa kwa mguu
Oh, stori za kukimbizwa na mbwa ni nyingi.
sana. Alafu na sasa unakuta sasa Demu ambao sasa ndo unamuona kabisa kwamba huyu demu huenda labda kwa mtaani huku naweza nikaishi.
Huyu naishi naye.
Utakuta huyu demu ndio demu ambao mjomba wako anaangalia, kuna braza yako fulani pale, kuna wanao rafiki zako nini, wote wanaangalia sehemu hiyo hiyo.
Anafukuzia, kuna wana Alafu unajua mtaani mwanangu, mtaani kuna uhaba wa mademu. Hichi kitu inabidi tukae na serikali. Mimi nashangaga hizi statistics sio wanatoaga wapi kwamba wanawake ni wengi duniani kuliko
Unajua mimi naamini peace. Yaani maisha mazuri ya mahusiano, yani love story kali. Sipo skuli mwanangu, asikwambie. Ni sehemu pekee ambayo ukipenda kweli unapenda serious. First love inapatikana skuli.
Yeah.
Ile first love ambayo unampenda mtu utoka uje umpende tena kwenye maisha inapatikana pale. Unaona, kwa sababu pale ndo utajifunza kumpenda mtu.
Hai, mniambie kwanza, umeongea masuala ya first love na nini?
Unaona?
First love zinaonekana wao wanadumbukiaga serious. Hebu nipe story yako mwanangu ya first love wako wa skuli. Ilikuwa kwanza upo kidato cha ngapi?
Ni mapema sana, ni hatari kwa watoto. Ni hatari.
Ananishtua sana mapema na awali kaniambia alikuwa na kamwili kadogo. So unaanza kutuimagine yote tu mapenzi.
Ni mapema sana. Unajua nikwambie kitu, mimi nimeanza kupenda zamani. Kumpenda mtu, kuwa na mahusiano nimechelewa.
Kumpenda mtu. Kuna
Kumpenda kwa sababu mimi nakumbuka kuna safari nilimpendaga mdada sinaga. Yaani sina level naye na nina uhakika huu dada huyu siwezi nikaa na mahusiano naye na siwezi nika afford chochote kwake.
alikuwa mkubwa. Alikuwa mkubwa.
Lakini nilikuwa nampenda serious. Yeye alikuwa mkubwa. Unaona?
Yaani kama
Mimi katoto. Lakini level ambayo nilianza kupendana na mtu kweli ilikuwa ni la saba.
Aku mama. Da, mwanangu aliwahi.
Ilikuwa la saba. Unajua la saba? Ni story ndefu, sijui nafupishaje. Unajua pale kwenye kata yetu pale. La saba ikifika mwezi wa 8, hii story nikitoa mwenyewe atagundua.
Mwacha wewe itoe bana, tutajitahidi. Wewe sio wewe bwana, sio wewe, huyo mwingine.
Sio wewe, acha mazoea na mimi, unaona?
Ilisha vibaya nini?
Usinizoee, umesikia? Mimi natoa tu historia lakini husiki. Unaona? Maisha ikifika la saba pale mwezi wa 8 pale inakuwa bado mwezi mmoja mfanye mtihani wa mwisho. Shuleni kwetu kuna kuwaga na ile kuchanganywa, unaona? Shule kama tatu hivi tofauti. Darasa la saba wote mnachukuliwa mnakuwa shule moja. Sasa tulipofika pale darasani tulikuwa tunajitenga. Sasa ile situation walimu hawakupenda. Wakataka sasa tujichanganye. Unaona, jinsia zote na shule zote. Unaweza kupangwa na jinsia tofauti afu anatoka shule tofauti na uliotoka. Sasa mimi hapa nikapangwa na mtoto fulani hivi ambaye yeye ni mdogo kama mimi. Afu teacher alitufanyia kama masiara, unaona kwamba sasa nyinyi kwa sababu ni wadogo nawaweka hapa. Hakujua kama alikuwa anaandaa bomu moja kubwa sana, unaona. Yaani ni matatizo, alikuwa anaandaa matatizo makubwa sana, unaona. Kwa sababu kipindi cha kwanza kile nilijifanya don't care. Sijali, unajua. Nikafanya mambo yangu nini. Sasa yule mtoto tulikuwa kale ka interaction kidogo kidogo.
Mnazoeana.
Tunazoeana. Na ule dogo kabla ya pale, kabla ya skuli, kuna mazingira nilikuwa namuona, nakaona kazuri, lakini kulikuwa na ile imani kwamba dogo kama mimi siwezi nikampata. Kwa sababu kale ni kazuri sana, kalikuwa kazuri kuliko hata alivyo sasa hivi. Yaani zamani ndo nilikuwa namuona mzuri sana, unaona. Kalikuwa kana nichanganya, unaona. Lakini niliona huyu hapa mimi siwezi nikampata, unaona, kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wa kujicriticize sana. Yaani naona kama siwezi wachumba wazuri, naona kama wachumba wazuri siwezi, unaona.
Kama hujakamilika hivi. Siwezi kuishi na wachumba. Yeah.
Sasa kale kamchumba nikaanza kukapenda serious. Sasa ukiachana na kukatamani vile kwamba nilikuwa natamani labda siku moja ningekamiliki, japokuwa nilikuwa najicriticize, lakini sasa kuna muda nikaa nakapenda serious. Na kitu kikubwa ambacho kilichochea mimi nimpende ule mtoto, nilikuwa naona yeye mwenyewe ana dalili za kunipenda sasa. Unaona?
Unaona kama anajipitisha.
Unajua kumuona, kujua, yani mtu kujua kwamba unampenda kunaweza kukasababisha mapenzi makubwa sana. Yani ile kukaa mtu fulani ananipenda.
Yeah.
Yaani unakaa unajua huyo dogo ananipenda huyo, unaona. Kwa hiyo kila siku namzingatia, ananipenda huyo, unaona. Yaani sasa kile kitu kinaibua mapenzi kwa haraka sana. Unakuta kuna kipindi sasa nikaanza kumpenda. Sasa kuna kipindi tukawa tunajulikana sasa sisi tunaanza kupendana. Kuna michezo tukawa tunacheza pamoja nini. Mapenzi yanaonekana. Hata kuna siku moja nilikuwa naumwa. Siku hiyo akanisindikiza nyumbani. Akakataa kurudi shule. Ilifika stage yani asipokuja shule mimi siendi. Na mimi nikiondoka yeye anaondoka, unaona. Sasa kalikuwa ka situation katamu. Yaani ka kipindi katamu sana, kipindi kiasi ambacho kalivyoisha pale.
Ndio mmemaliza shule.
Nilikuwa na Sasa yule dada nilimpenda, yani sijakaa nimpende tena mtu mwingine kama vile. Japokuwa sometimes nacheza.
Iliishaje story yenu? Naona kama mmesema baadaye ikaja kuwa bomu na nini. Story iliishaje?
Yani kwa sababu tulikuja baadaye, si tulikuwa tunapendana alafu tukaingia kwenye mahusiano hata hatujatongozana. Yaani ni mahusiano fulani hivi, unajua mtu anafanya nipende, tukapita moja kwa moja, unaona.
Kama mapenzi fulani watu tunasemaga ya kweli ya.
Sasa baada ya kumaliza form darasa la saba, sisi hapa kwanza tulikuwa tunapendana lakini hatuna ile naniliu mifukunyuko. Naomba ujifunze huko kitu.
Kama mnaweza mkapendana bila michezo.
Achana na mifukunyuko. Darasa la saba ni mapema sana, utachanganyikiwa. Unaona?
Eh?
Hatukuwa na mifukunyuko ni kwa sababu ya kipindi kile kwanza nilikuwa ule ugeni wa kile kitu, unaona.
Ugeni hapo.
Alafu unajua mtoto wa kiume, unajua kila mtoto wa kiume lazima apitie situation fulani hivi tunahitaji ya yani ya uboya uboya fulani, yani wewe nenda kaonge naye.
Wow. Kabisa hii.
Maana mimi hata sina shida naye sana. Wewe unajaribu kuonesha kwamba sinaga mpango naye, yani hata unaweza hata ukamtoa kasoro. Yule mwenyewe kwanza na watu wengi bana. Kumbe unampenda kweli, sema unaona uzito. Sasa ule mchumba alikuja. Mimi nikaenda form 1, akaenda form 1. Sasa shule tofauti.